Nimekuja hapa kwa ajili ya kuungana nanyi katika maadhimisho haya ya muungano wetu. Muungano huu ni muungano wa kipekee. Ziko nchi nyingi ziliungana, lakini wameshindwa kutunza muungano wao. Tanzania pekee ndio nchi ambayo imetunza muungano kwa miaka 62 na kila siku muungano unazidi kuimarika. Muungano hoye! Mradi huu ambao nimekuja kuukagua, kwa kweli nimefurahi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimefarijika sana. Madhumuni ya mradi huu sio jengo tu, lakini una economic impact nyingi. Hapa bodaboda watafanya kazi zao vizuri, mamalishe watafanya kazi zao vizuri, kutakuwa na ajira nyingine nyingi, na usumbufu ule kwamba ukitoka kwenye SGR unahangaika sasa namna ya kupata usafiri, mwarobaini wake unamaliza ndani ya miezi michache ijayo. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kumshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia mradi huu muhimu, lakini kwa kutoa fedha ili mradi huu ukamilike. Naamini maelezo ambayo nimeelezwa pale na mtaalamu wetu, Julai 21 mradi huu unategemewa kukamilika. Nielekeze wakandarasi wetu waendelee kusimamia mkataba wao ili ikifika Julai 21 na ikiwezekana kabla, mradi huu umekamilika, ili wana Morogoro waweze kutumia matunda ya muungano na matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini uwepo wa mradi huu ni ishara ya dhati ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutaka kufanya mkoa wa Morogoro kuwa ni moja kati ya mikoa mikubwa sana ambayo ina faida kubwa kwa Watanzania. Sasa ndugu zangu wana Morogoro, tuendelee kushirikiana katika kutoa mashirikiano makubwa kwenye ujenzi wa mradi huu na miradi mingine ya maendeleo. Kina baba, kina mama, wazee wenzangu, naomba sana tuendelee kutoa taaluma kwa wenzetu juu ya muungano na umuhimu wake.
Muungano oye!
Vijana hawa ambao wanaendelea kufaidi matunda ya muungano na wazee sisi ambao tunaendelea kufaidi matunda ya muungano, tunayo haja na hoja ya kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu namna ya tulikotoka, tulipo na tunakotaka kuelekea kupitia muungano wetu huu adhimu ambao viongozi wetu wakuu, Rais wa kwanza wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume walisimamia jambo hili wakijua kwamba Tanzania ni nchi ambayo itaendelea kuwanufaisha Watanzania wote bila ya kujali rangi, kabila wala dini. Tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu tulionayo. Bila ya amani hakuna maendeleo. Amani ndiyo kila kitu. Kama kuna tunu ya kwanza duniani kwa nchi yoyote ambayo tunaiangalia, basi ni suala zima la amani na utulivu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi unavyoona Morogoro baada ya SGR hapa kila Ijumaa, Jumamosi, kwa siku za kawaida tunapata zaidi ya abiria 2000 wanaoingia Morogoro, lakini siku za Ijumaa na Jumamosi weekend kutoka sehemu zote mbili tunapata abiria zaidi ya 3000 kwa siku moja, ambao wanapokuja hapa kwa sababu ya msongamano wa huu, tukasema tupate stendi ambayo inawapokea hapa na kuwapeleka popote wanapotaka. Sasa kubwa kabisa, Mheshimiwa Makamu, ni kwamba Huu ni mradi wa kwanza katika mwendelezo wa miradi mingine. Unavyoona kule kote tumekubaliana na Manispaa ya Morogoro, ambao matumaini yetu ni kwamba baada ya muda mfupi itajulikana kama jiji la Morogoro kwa sababu ya mambo yetu. Kule Mheshimiwa Makamu wa Rais, maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya mahoteli, vyumba vya mikutano na kadhalika na nini. Kwa hiyo pana stendi na pana maeneo ya uwekezaji kule ambayo tunaamini kwamba atakidhi mahitaji ya utalii wa ndani na utalii wa kimataifa.
Tumeuanza tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka 2025, na tunatarajia ukamilike mwezi wa 7 tarehe 21 mwaka huu. Mpaka sasa mkandarasi ametekeleza mradi kwa asilimia 61.53. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu anaitwa T Construction kutoka China, na mpaka sasa tumemlipa bilioni 3.25 sawa na asilimia 24 ya fedha zake zote. Ukubwa wa eneo ambalo tunajenga stendi hii ni mita za mraba 55,723. Lakini pia msimamizi wa mradi ni mhandisi consultant anashirikiana na kampuni ya Koa ambayo inatoka Ethiopia. Anakuwa anasimamia mkataba huu yote miwili kwa bilioni 2.8. Mpaka sasa tumemlipa bilioni 1.5 sawa na asilimia 56 ya mradi, thamani ya mradi wake.